Jaribio la ushindi limekamilika. Kabla sijataka kuzungumza, nikapata taarifa kuwa wale wanaokushambulia ukifanya live na kwenye Facebook na wanatumia nguvu nyingi, na wao wanatengeneza dawa za HIV. Sasa walitengeneza ukurasa ambao hawakuweka kwa maana feki kwa lugha nyingine, lakini wana ukurasa mwingine ambao wa vijana wamefuatilia wakagundua ni wale wale ambao wako eneo lingine. Sasa leo nimefanya tukio kubwa katika historia ya maisha yangu, lakini tukio linaloleta mtazamo mpya na kunionesha ni mtu wa namna gani, na nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi nilichokifanya. Ndio maana nimeliita jaribio la ushindi limekamilika. Nimekutana na mgonjwa katoka Arusha. Ukitembelea YouTube ukiandika kuishi bila VVU namba 1 au namba 2 inawezekana. Na nimelaumiwa kuwa T.R.Msigwa YouTube haiendi live YouTube zote mbili. Tutalifanyia kazi hilo ili iende yote YouTube mbili, maana tuna YouTube mbili, kuishi bila VVU namba 1, kuishi bila VVU namba 2. Jaribio la ushindi limekamilika. Maana yake tumeanza kwa siku moja, mtu aliyekuwa wiki chini ya CD4 100 hadi saa 12 tumepata mstari mmoja. Narudia tena, tumia dawa yoyote 4A9 au kitu kingine, ni chai tu na juice, kuanza saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni tumepata mstari mmoja. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini tuna kila sababu ya kuambia tumeweza kwa kishindo. Ndio maana tumesema jaribio la ushindi limekamilika. Ni wajibu wako kutafakari kwa upana zaidi ili uwe imara. Tatizo na si upande tu wa hawa wanaojiita watafiti au waganga na kadhalika. Hata kwenye siasa za Tanzania husubiri kuona udhaifu wa mtu mwingine au utukana mtu mwingine ili apate cha kuonesha kwenye jamii kuwa yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Hizi ni akili za baadhi ya Watanzania. Ndiyo maana wanasema sana kuliko kufanya wanachojua. Ndiyo maana wanashindwa kujenga hoja. Ndiyo maana wanashindwa kujibu kwa tafiti. Ndiyo maana wanakimbilia kwenye kukejeli na kutukana.